Taifa la Tanzania uliloniita kwa ajili yake, umeniita kwa ajili ya Afrika. Yesu, ninaomba ponya Afrika, ikumbuke Afrika Baba yangu. Waasisi wa taifa hili waliweka wimbo wa taifa ni maombi. Sijawahi kusikia taifa lingine likiimba wimbo wa maombi kama hili. Yesu, ikumbuke Tanzania, ponya kanisa la Tanzania Baba. Tanzania, Tanzania. Na Tanzania inisikie, lazima turudi kujali Biblia.
Amen.
Tujali. Usiache mambo ambayo unaongozwa na kiongozi wako, unaambiwa na kiongozi wako. Rudi kwenye kujali.
Amen.
Kujali. Yaani leo nimekupa ufunuo kwamba leo utambue kwamba dhambi kubwa kuliko zote iliyokamata, iliyozaa dhambi zote, iliyosababisha dhambi zote zinatendeka, inasababisha dunia inaharibika, vizazi na vizazi vinaharibika, inaitwa dhambi ya kutokujali.
Amen.
Hiyo ndiyo inayoua, imeua watu mbalimbali. Dhambi ya kutokujali tunaikataa leo, tunaipinga leo, tunaiharibu leo, tunaikataa kwa jina la Yesu aliye hai, tunaikataa.
Amen.
Kutokujali, kutokujali. Hakuna jambo baya kama kutokujali. Turudi kwenye kujali. Ni rahisi kuongoza, lakini ni vigumu kuongozwa. Ndiyo maana unaweza ukawa chini ya kiongozi ukashindwa kuongozwa, lakini wewe ukaweza kuongoza. Umepewa idara, umepewa kanisa, umepewa taasisi, umepewa eneo, sekta mbalimbali, kwamba ongoza. Ni rahisi wewe ukafaulu, lakini aliye juu yako ukashindwa kuongozwa na yeye. Kwa nini? Tatizo lililopo hapo ni kwamba huyu anayeongozwa kuna kosa moja ambalo huwa linatokea, linaitwa kutokujali. Ndilo kosa lililotokea toka Edeni mpaka Yesu anaporudi. Sasa usije ukachukua huo mfano wa hii lugha ya mawasiliano hii ukasema Edeni ni huku, Yesu atatokea huku. Toka Edeni Mungu anaweka maagizo kwa anayeongozwa. Kitu kilichosababisha akatenda dhambi ni kutokujali. Ndio hii Biblia inasema hapa kwamba maana isingewafaa ninyi watiini wenye kuwaongoza, maana yake ujali. Sasa hivi nikitoa hapa maelekezo ambayo ni utaratibu, jambo la kwanza litakalotokea sio kufuata utaratibu, ni kutokujali nini? Naongea ukweli na danganya? Nikisema jamani, utaratibu wa kanisa letu kuanzia leo tunabadilisha, maombi yataanza hapa saa 1 kamili mpaka saa 2 na dakika 40. Kitakachotokea ni nini?
Kutokujali.
Kitakachotokea ni nini? Watu watakuja saa 12 asubuhi kabla ya saa 1. Amen. Watakuja.
Kitakachotokea ni hicho, hawatajali. Na hilo ndilo jambo lililoua kanisa maeneo mengi. Wengi wamekamatwa na roho hii ya kutokujali, negligence. Toka Adamu mpaka Yesu anaporudi, tatizo hili limekuwepo na limeendelea kukua. Kutokujali. Kinachoua utaratibu, adui wa utaratibu ni kutokujali. Kutokujali. Hali ya kutokujali ndio inasababisha ndugu kwa ndugu wanagombana. Hali ya kutokujali ndio inasababisha mchungaji na washirika wanagombana. Kutokujali ndio kunasababisha mtu azini, mtu aseme uongo, mtu aibe. Kwani mtu anayeenda kuzini hajui ni dhambi?
Anajua.
Anajua. Mtu anayeiba hajui ni dhambi?
Anajua.
Kitu gani kimempata? Kitu gani kilichotokea kwamba yani ni wazo fulani limemvaa ghafla? Hapana, ni kutokujali. Kutokujali. Tunapoweka utaratibu, adui yako atakayezuia huo utaratibu usifatwe anaitwa dhambi iliyoua vizazi vyote, na dhambi hiyo ndiyo iliyotokea hata wakati wa gharika. Wakati wa gharika kabla haijatokea, Mungu akamtuma Nuhu, akamwambia Nuhu, nenda uhubiri, waambie watu watengeneze kitu gani? Safina. Mpaka zinabaki siku 40. Nuhu anawaambia, Bwana ameniambia zimebaki 40. Mvua itanyesha ambayo haijawahi tokea, gharika itatokea, tutengeneze safina. Watu walijali.
Hawakujali.
Ikabaki siku 7, wiki moja, Nuhu anasimama anawaambia wanadamu, tengenezeni safina, iko gharika inakuja, ipo hatari inakuja, hali mbaya itatokea. Wanadamu hawakujali. Ndiyo maana hata leo wainjilisti tunasimama tunawaambia watu habari za Yesu, watu wanatusikia, lakini wanapesa, watu hawajali. Hii dhambi ya kutokujali iliyoua vizazi leo. Baba anazaa mtoto, yule mtoto anamwinukia, anaanza kumharibia, anaanza kumtukana. Kwa nini amtukane? Hajali ya kwamba huyu ni mzazi. Ndiyo maana imeleta tatizo, nami nalitangazia kanisa la Bwana la Tanzania, mnaonitazama, turudi kwenye kujali, turudi kwenye kujali. Biblia imetoa maelekezo, wewe kazi yako, ondoka kwenye dhambi ya kutokujali.
Amina.
Ingia kwenye dhambi, ingia kwenye hali ya kujali, toka kwenye dhambi ya kutokujali. Ninawasifu sana wenzetu wa ugali kichwani wanaoabudu ibada zao, wao wanajali. Wakristo ninawashangaa leo, hali ya kutokujali ni kubwa, hali ya kutokujali iko juu, lilileta laana kwenye kizazi. Nami natangaza leo, sisi ambao tuko mahali hapa tunaosikiliza habari njema hizi, tumwambie Yesu, tupatie uwezo wa kujali, wa kujali. Turudi kujali neno la Bwana. Ndiyo maana mtu asiyejali hana muda na Biblia, hana muda na maombi, hana muda na kufunga, hana muda kwa ajili ya kumpendeza Mungu. Anaweza akawa na muda kuitafuta fedha, lakini hana muda kumutafuta anayeleta fedha, Mafanikio. Huyo ndiye tuanze naye. Na Biblia inaniambia kwenye Waebrania, watiini wanaowaongoza, watiini wanaowaongoza na kuwanyenyekea.
Amina. Amen.
Lile neno kuwanyenyekea halina maana utembee umeinama, linamaanisha ya kwamba ujali unayoambiwa na kiongozi wako, ujali unayoelekezwa na baba yako wa kiroho, lazima ujali, lazima ujali. Piga kelele useme amina kama unajali. Haleluya, haleluya, haleluya! Lazima ujali.
Amina.
Kujali ndicho kitu kilichotokea wakati Roho Mtakatifu analifundisha jambo hili, akalichukua toka Adamu kwenye bustani ya Edeni. Mungu anamwambia Adamu, sikiliza nikwambie mwanangu Adamu, miti yote ya bustani unaweza kula, lakini mti huu mmoja tu usile. Shetani anaenda na neno la uongo, anamwambia eti Mungu amesema msile matunda ya mti. Mungu hakusema hilo. Hili lilikuwa ni neno la uongo. Kwa kumbe ukijali, kudanganywa ni kazi. Kudanganywa ni kazi. Hautadanganywa na shetani ukijali. Zimebaki siku 7. Nuhu anaiambia dunia, gharika itakuja. Dunia inapuuzia, watu hawajali. Sikiliza nikwambie, Nuhu akaendelea kuiandaa safina. Zimebaki siku 2, no 3. Akarudi tena anapiga kelele, anawaambia zimebaki 3. Watu hawa hawakujali bado. Nuhu akamalizia safina, imebaki siku 1, akawaambia mwisho ni leo. Bado hawakujali wanadamu walivyo na kiburi cha uzima. Kataa hiyo roho leo. Pia na sisi tutarudi kwenye kujali.
Amen.
Hapo ndipo tutakapokaa kwenye kujali. Kujali. Na Tanzania inisikie, lazima turudi kujali Biblia.
Amen.
Tujali. Usiache mambo ambayo unaongozwa na kiongozi wako, unaambiwa na kiongozi wako. Rudi kwenye kujali.
Amen.
Kujali. Yaani leo nimekupa ufunuo kwamba leo utambue kwamba dhambi kubwa kuliko zote iliyokamata, iliyozaa dhambi zote, iliyosababisha dhambi zote zinatendeka, inasababisha dunia inaharibika, vizazi na vizazi vinaharibika, inaitwa dhambi ya kutokujali.
Amen.
Hiyo ndiyo inayoua, imeua watu mbalimbali. Dhambi ya kutokujali tunaikataa leo, tunaipinga leo, tunaiharibu leo, tunaikataa kwa jina la Yesu aliye hai, tunaikataa.
Amen.
Kutokujali, kutokujali. Hakuna jambo baya kama kutokujali. Turudi kwenye kujali, turudi kwenye kujali. Moyo wangu unasikia vibaya sana nikiliona kanisa lisilojali. Huwa sipo tayari kwenda na mtu asiyejali, huwa sipo tayari. Na Mungu wetu, kuna watu wawili tu duniani. Wa kwanza ni wale wachache wanaojali, wa pili wale wasiojali ni kundi kubwa. Mungu anaenda na wapi? Mniambie kanisa, Mungu anaenda na wapi kati ya hao? Wale wanaojali ndio Mungu anaenda.